Habari na karibu katika Nelson Munema TV ili kupata updates yote ambayo yanaendelea hapa Tanzania na nje Tanzania pia. April 22 ilikuwa ni siku ya masikitiko makubwa kwa Watanzania kwa sababu walikuwa wanamuaga kipenzi chao Agnes Gerald Masogange, lakini pia siku hiyo hiyo taarifa za kufariki kwa mwanamuziki Jebby ambaye aliimba wimbo maarufu wa Swaiba pamoja na Afande Sele zikaanza kusambaa mtandaoni. Nelson Munema akamtafuta mdogo wa marehemu ambaye anajulikana kwa jina la Hamis Mbaraka Omar ambaye anaelezea nini kilimkumba kaka yake kipenzi hadi kupelekea mauti kumkuta.
Mimi kama mdogo wake naitwa Hamisi, hilo swala ni kweli. Leo hii saa 9 na dakika kama 10 ametuaga dunia huyu bwana. Alikuwa anasumbuliwa na upungufu wa damu, alilazwa mara ya kwanza mwezi wa tatu hospitali hapa ya Dodoma chini hapa General, ikapewa siku mbili. Baada ya siku mbili akapata nafuu, akarudi nyumbani, ikawa tumetulia tulia, imekwenda ikachenji tena hali, tukamrudisha tarehe 17 mwezi huu, akaongezewa siku ya kwanza, ikakaa tena kati ya matokeo kidogo endelee, akaongezewa ya pili, leo aliongezewa ya tatu, hali kidogo ikawa imechenji, so ikawa sio nzuri toka asubuhi, kwa hiyo ametoka dunia. Kama familia ratiba inayofuata sawa kwetu Temeke hapo Wairesi, lakini kwa sasa kwa kuwa amefia Dodoma na Dodoma hapo wana ndugu wapo, basi haina budi kuhangaika sana. Huu msiba tutaufanyia hapa hapa Dodoma mjini, Area C, mazishi yatafanyika Area C, Dodoma mjini Area C, msikitini kwa marehemu babu yake Mzee Hussein Mambo. Naitwa Hamis, sasa yeye nafuata mimi.
Swaiba ni wimbo maarufu sana ambao asilimia kubwa ya watu wanaofahamu kutokana na message ambayo inapatikana kwenye huo wimbo. Alimshirikisha mwanamuziki nguli Afande Sele. Sele, ukaribu wa Afande Sele na Jebby kabla ya kufariki ulikuwaje? Waliwasiliana lini mara ya mwisho? Walikuwa wanazungumza? Walikuwa na mipango gani?
Kama wasanii wengine tu, akienda mbali kufanya kazi, lakini na kama mwanadamu unaona mwenzako ambaye mmefanya naye kitu pamoja, mmeishi naye maisha ya kila siku, na of course alikuwa mtu smart. Anapokufa alafu ghafla kama hivi kidogo inaleta simanzi, sio kwa kiwango cha kawaida, inaumiza sana, kwa sababu ni mtu ambaye of course pamoja na kufanya naye kazi, lakini nje ya maisha ya muziki na mambo mengine alikuwa ni mtu mmoja, ni mtu smart, kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu, kwa sababu alikuwa ni mtu ana imani na dini yake, alikuwa ni Muislamu mzuri. Katika mazingira hayo unaweza kuona kwamba alikuwa ni mnyenyekevu pia kwenye maisha ya kila siku. Kwa hiyo fadhaika kwa ajili hiyo sana. Mimi nakumbuka kuna kipindi tu alikuwa siku za katikati tu hapa alikuwa ananipigia simu sana, ananiambia kwamba kuna shughuli anafanya, kwa hiyo atakuwa yuko vizuri na angeomba tufanye video ya ule wimbo wake wa Swaiba. Bwana ananiambia sasa bwana, kipindi hiki kuna artist wengi wanaimba melody moja, kuna vitu vidogo vidogo vina mapungufu, naomba mimi nijikusanye nije tufanye video ya wimbo wa Swaiba. Kwa alikuwa ananipigia sana simu mara nyingi, nikionyesha ananiambia kuhusu video ya huo wimbo. Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa tunaongea tena kuhusu video ndio mpaka jana nimeambiwa kafariki.
Asante, naendelea pia kuifuatilia Nelson Munema kwenye Instagram @NelsonMunema, Facebook ni Nelson Munema, Twitter pia ni Nelson Munema. Usisahau pia kusubscribe hapo chini kwenye Nelson Munema TV.
Ninayempenda angekuwepo rafiki nisingewaza. Rafiki kipenzi ninayempenda hayupo tena duniani. Swaiba.